Kiaina, eh. Kiaina, eh. Kiaina, eh.
Sawa, hapa ni Face na mimi ni Prince. Kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba nakupa info na update zote za kiburudani. Kama kaa, nikwambie tu kuna washikaji ambao wanafahamika kama Sapo Products, watengenezaji wa keki ambao wanakupa choice ya wewe kuweza kuchagua kile ambacho unakitaka. Yaani kwamba umezaliwa, hii ni kubwa na inakuhusu. Hawa jamaa bwana wanapatikana Mabibo Market, lakini pia wako Sinza Vatican. Wacheki kupitia akaunti ya Instagram kwa kuandika Sapo Products. Kwenye bio kuna namba yao. Chukua namba then wacheki kama kaa. E bwana, leo nimemfesi mshikaji wetu au mchizi ambaye anafahamika kama Woshingnton Life. Ni upcoming artist kwenye michano, yani swala zima la hip hop. Leo tunapiga naye mastori kama kaa kupitia Safe Face. For first time anakutana na kamera za Face. Huyu hapa jamaa. E bwana, kwaje?
Kwema ndugu yangu, salama?
Shwari.
Fresh.
Inaonekana kama kinyonge sana.
Hamna, sio kinyonge tu, si unajua tu siku fulani.
Unajua wasanii wa hip hop bwana, design kwamba waga wana majigambo, yani hata kwenye
Hamna, inategemea na mtu. Majigambo yanatokeaga tu.
Yanakuwepo.
Ya kuwepo tu. Sio kama mtu anakuwa yuko nacho au wasanii wako hivyo, hamna, yanatokeaga tu hiyo. Mtu anakuwa yuko vipi.
Ile zana ya wasanii wa hip hop kama hawatakiwi kushine ili wasionekane ni laini, kwako imekaaje?
Nayo ni ile ile, inategemea na mtu. Kwa sababu kuna watu wengine wanaimba R&B lakini bado ni wagumu. Yaani kushine hivyo bado still ni lifestyle. Na kuna wasanii hip hop still, na sasa hivi tunaona kidogo mambo yamebadilika, na wengine wana shine, jaribu kwenda na system, yani waonekane na wenyewe.
Watakuwa wapendeze.
Wabidi wapendeze.
Pendeza onekana walaini.
Ya, kupendeza sasa, kupendeza unajua ni mavazi, yani ni muonekano. Kwenye kupendeza huwezi kumdefine mtu ni mlaini. Sasa labda inategemea labda yeye anajiwekaje, lakini kwenye kupendeza mtu utaanza kupendeza. Wewe unaweza kupendeza, anaweza kupendeza. Sasa labda kutokana na vitu ambavyo wanavyovifanya, lakini kupendeza sio laini.
Sio laini.
Sio laini.
Hip hop pia nitakuwa wanoge.
Ya kunoga lazima, si unajua tena kupata viewers nini, watu kukuona kushangaa.
Bwana, tumeanza vizuri, tumeanza na Kiaina. Kiaina ni kiaina gani labda, au idea ilikuwaje mpaka ikawa Kiaina?
Idea ya Kiaina, unajua kile unachokifanya sio lazima ufanye to the maximum. Yaani unaweza ukaenda tuka balance. Ndio maana hata kwenye nyimbo nimesema hata kama tunawaka kiaina, tunavesha kiaina, lakini still tunatafuta pesa. Yaani ndo kile unachokifanya sio lazima ndo to the maximum. Yaani ndio maana kuna sema kama una ni snitch basi ni snitch kiaina, lakini usifanye hivyo. Kwa hiyo ni kama life, yani lifestyle ambayo kuna kama unajaribu kuibalance. Yeah.
Kama ni mapenzi kiaina.
Kiaina fulani, yani hata kama unataka kunizingua tuzingua, lakini sio to the maximum. Kiaina basi, afu ili baadaye tutafutane, si unajua?
Chekiana.
Isije kando ile vile beef beef, yani ile mambo fulani haya sio kiaina tu.
Kiaina, afu tunaachia hapo.
Kitu hapo.
Bwana, ngoma umefanyia kwa producer gani?
Ngoma nimefanya na ndugu yangu anaitwa Mass Beats, tumefanya Wise Empire. Yeah, pale na Mass Beats. Kila kitu tumemaliza yeye production nzima.
Jamani, mgeni kwenye game eh?
Yeah, sio mgeni sana, ashajaribu kuachia ngoma kadhaa lakini still bado hajaweka impact, lakini is good.
Na hajabust.
Haja na akibasti itakuwa balaa. Si unajua tena wewe mwenyewe umesikia mdundo.
Sikia mdundo.
Hata mwangu Mass Beats huyo. Mass Beats. Mama amesema kabisa tuna vesh Mass Beats ndio yeye.
Hiyo sound yake.
Yeah, hiyo Mass Beats ukisema tu trap trap or mass ndio yeye.
Bwana, game unaionaje? Umekuja na umeachia audio na video zote kwa pamoja. Game unavyoisoma unaionaje? Kuna nafasi yako the way unavyorap, unavyoandika?
Nachoshukuru Mungu, game sasa hivi tuseme kama inahitaji watu wapya. Yani kwa sasa hivi. Yani sio kama mara kwanza inaonekana watu wamejaa, lakini kuna upweke fulani yani kwenye industry tumeshindwa kuzalisha vitu vipya. Kwa hiyo ndo kitu sisi tunaotoka sasa hivi ndo tunataka tufit kwenye hicho kitu. Sasa umenielewa nikisema kuna upungufu fulani sana sana kwenye game ya kurap. Hii rappers, yani kuna upungufu fulani ambao unatokea hapa sasa hivi ambao kidogo unakuwa unatatiza, lakini sio kama ni mbaya, ni mzuri. Ndio maana unaona kuna rappers wapya, lakini hii ibidi tuwe tunatoa rappers wapya kila siku. Yani kama kina Rapture bidi wawe 10, kama sio kina Lunya bidi wawe 10 hivyo, kina Conboi wawe 10, yani ndio game itasogea.
Kina Konta
wote wawe 10, ushaelewa, kina Woshingnton wawe 10, yani rappers ibidi wawepo, inakuwa na make impact. Yani sio eti rapper tunahesabu rapper fulani rapper fulani, afu baadaye tukisema dada 25 tunakuwa na aibu, lakini tukiwa kama Avengers yani inakuwa ni noma, si unaelewa? Hiyo sio hiyo, tunakuwa na tisha ya wengine wa nchi zingine.
Sure. Kwa mimi nilivyokusikia, mimi nakufahamu. Nilivyoiona nikasema wasanii wa hip hop kuja, mara nyingi mimi ningefikiri maybe ungekuja na diss track kwa sababu ni hip hop, lakini umekuja na kiaina. Unafikiri ungekuja na diss track isingekuwa ina impact zaidi kama msanii wa hip hop?
Diss track itanipeleka wapi mimi? Nitakudiss afu itanisaidia nini? Mimi kama kudiss naweza kukushushia hata album, lakini itanisaidia kitu gani? Kama yani the thing is, ndio tunarudi pale pale, game ya bongo inahitaji waokozi wapende sehemu fulani. Tukidisana sisi wenyewe kwa wenyewe hivi haitosaidia kwa sasa hivi. Yani hata niseme hata nikidisi watu wote nitaonekana mkali, nitaonekana noma nimedisi, lakini sitopewa attention. Lakini ikiwa nafanya kitu kizuri ni step by step nafanya kitu yani, na vile vile inakuwa inazidi kuhamasisha tu kuona kwamba tutadisiana sawa, lakini let's make movement kwanza, tufike sehemu fulani, alafu hivyo vitu vingine hivyo ndio vitakuja.
Ila diss track unaweza kutengeneza.
Kutengeneza diss track kwa mtu na rap kawaida, kama huwezi kutengeneza ni wewe sasa.
Mtu ambaye utakuwa mdisi ni ambaye una matatizo naye au
Inategemea, sio tu tatizo.
unaweza ukapita naye?
Iko hivi kwenye nyimbo naweza kutolea mfano, mtu anaweza kusema labda nimekudiss, lakini sio diss. Unajua diss inamfanya vile mtu aamke alipo kwenye kitu anachokifanya. So tu diss tu na kuzingua, inawezekana kama naongea kitu cha kweli lakini kwa chukua tu diss. Kama unavyoona Kendrick Lamar alitoa ngoma, kuna kipindi 2011 sio 12 sijasahau, nimesahau ilikuwa inaitwa Electronic ni sijui. Alivyotoa ile ngoma watu wakachukua kama diss, watu wakajibu, lakini mwisho siku waliongea ukweli kwamba wasanii kweli tumelala sasa hivi, supposed to wake up, yani anawaamsha na alitaja hadi majina.
Wanawaamsha.
Wewe usema hii ni diss.
Kwa mfano sasa hivi wewe umekuja na track ya kwanza kiaina, unakuja na track namba 2 ambaye ni official release, ukaja kuamsha wasanii kama kina Young Killer, Young Dar es Salaam na hip hop kibao ambaye sasa hivi wanaonekana kama wamelala. Isingekuwa nzuri zaidi?
Yaani ingekuwa nzuri, lakini sasa mwisho wa siku wewe unachotaka ni kitu gani kwenye game? Hicho unachobidi uangalie, sio kudiss diss tu. Kwa sababu unaweza ukadiss kakupa impact, lakini hata wakuchukue ni mtu wa kudiss. Wakati sometimes uko serious kwamba baba, unajua mwanangu, shati yako ungevaa na kitu fulani ungependeza, mtu akasema oh, jamaa kashaanza kudiss. Kwa nini ananidiss? Kati uko sahihi. Tunarudi pale pale kwenye kudiss, naweza kuwa nimekudiss kitu ambacho ni chenyewe. Labda mfano, labda nikatoa ngoma afu nikasema labda kuna wana kitu fulani kitu fulani, labda wametoa kodi fulani, unajua zile kitu ambacho ni cha kweli, hapo sababu katudisi, ni kweli imefanya kitu fulani, au wana sehemu fulani na miausho fulani, unasema watu diss. Japokuwa ngoma za kudisi zinasaidia, lakini zina wakati wako, sio tu unatoa tu kudisi. Mwisho wa siku unawapa watu attention ambayo wanakupa uwasikize, afu mwisho wa siku unakuwa hauna ule mwendelezo, utadisi mpaka lini? Wewe usema kuna wangapi wamedisi afu wameenda wapi sasa mwisho?
Endeleza. Kama nani ambao unaweza
Unajua sisi kaongea.
inawezekana kadisi hapo hajaenda.
Hapa nyeza nikatoa mfano afu nikasema nimedisi.
Tunabaki kwenye diss.
Naomba tu bado mimi jamaa sijafikia huko.
Rappers ambao wapo sasa hivi kwenye game ambayo wanafanya poa sasa hivi, tunazungumzia ni kizazi kipya sasa.
Yeah.
Kontawa, wakina Bando MC, wakina Rapture, au wote ni new generation.
Yeah.
Young Lunya ni way back kidogo, right?
Yeah.
Sasa hawa jamaa, kwa wewe ambaye ni rapper pia, unawaangalia kwa jicho lipi? Au wewe unataka kuja na utofauti gani kumtofautisha Woshingnton Live
Mimi uzuri ukisikia nyimbo zangu kabla hata ya Kiaina nianza kutoa waka, katoa Kiaina, unajua kabisa mimi ninachofanya ni kitu gani. Yaani ukiona tu movement unayofanya. Hao wasanii wanaoona wao wanafanya namna yao ambao wanaamini iko vizuri, na the ways wanafanya kitu kizuri. Mimi kiupande wangu siwezi kusema kama nimeachana nao sana, japokuwa tunaongea mada ni sawa, lakini labda kwenye utunzi ndo inakuwa tofauti na kila mtu ana flavor zake. Ndio maana mimi nakuwa ni ngumu kujua mimi naimba na style gani, I mean nakuja na nyimbo mpya style gani, kama nitaimba nita rap, afu the thing is story nakuletea ni tofauti. Kama mtu anakuambia labda mtu ukiona ile nyimbo ya love, mtu mwingine anafikiria labda love ni mapenzi, au hata mimi naweza kusema tu love yangu labda mimi na mtaa wangu tu, uko vipi, yani nakuwekea story nyingine tofauti.
na mapenzi?
Yani ndio hivyo the way, ndio maana unaona Kiaina, mtu anasema Kiaina ni nini? Kumbe hawa watu wanawaka Kiaina, watafuta pesa Kiaina. Kuwaka yenyewe kuwaka kiwa wamewaka nini wameelewa, kuna kupendeza pia Kiaina. Yani ndio maana the thing inachokuletea, yani sio kwamba usichukue tu umeisoma, lazima Ukawe sikiliza ndio utakao utaelewa. Na ukisikiza mara ya kwanza, kumbe amemaanisha hichi kitu, kwa hiyo inakuwa ni rahisi.
Next, baada ya Kiaina, project ambazo zinafuata ni back to back au tunaachia tunasoma upepo then tunarudi tena hewani?
Ndugu yangu, sasa hivi kama nilivyokuambia game ya Bongo inahitaji warokozi wengi sana. Sasa hivi tu ni back to back. Kama ukaa kimya kimya bidi tukivunje sasa hivi.
Tunahitaji muda gani ili kuachia track nyingine baada ya Kiaina?
Mimi ngoma naachia hivi muda wote tu sasa hivi. Sasa hivi sina tena muda. Sina tena muda. Bidi niwe hata na track hata 200 300 zinazosumbua hapa Tanzania, hata huko nje ya nchi. Yaani si tena sana sana sisi wasanii ambao tunafanya the game for the life thing. Hatuna muda wa kusema tu kwamba tuna limit. We just doing, keeping doing every day. Ndio maana hata kabla sijachia project nilichokuwa najaribu kusaidia rafiki zangu wa karibu kutengeneza ngoma hata kwenye uandishi, I mean hata uandishi hata beats, ili kwa sababu kwamba nisionekane tu nimekaa. Sasa hivi nimeanza kuachia ngoma zingine, inakuwa ni rahisi mimi ndio kwenda kufanya kazi, kwa inamaanisha nitakuwa nafanya kazi kila siku, kila saa, kila siku. Hapa yenyewe nina nyimbo zaidi hata sijui 200 300 ambazo zipo. Kwa hiyo nitakuwa sina muda tena kukaa tena kusikilizia. Kwa hiyo kila baada itawezekana basi sema wiki, siku tatu, siku nne nitakuwa naziachia ngoma. Sitasema yani exactly siku ni siku gani au nitajipa muda gani, lakini sitakuwa nimepoa tena kama yani muda uliopita.
Sasa hivi ni mwendo wa back to back.
Back to back, sababu mimi ni mpya, sitaki watu tena niwapoteze tu kama kuna msanii alikuja akapotea. Hii interview watu watakaa nakumbuka kwamba huyu jamani aliongea. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa ngoma tu basi. Hamna story nyingine wala mna mambo ya diss.
Hilo limeisha mzee wangu.
Kabisa.
Bwana, kuna listi ya Billboard 100 ilitoa rappers bora wa muda wote kama 50 hivi. Ambaye namba 1 ilikuwa imeshikiliwa na mzee mzima Jigga Lil Wayne. Lakini utata ukaja kwa no, not Lil Wayne, Jigga ndo alikuwa namba 1, Jay-Z. Lakini namba 7 akashika mzee mzima Lil Wayne. Lil Wayne akamind sana kwamba imekuwaje awe namba 1 mimi nisiwe namba 1. Kwako wewe hii listi ya mpaka top 10 hapa umeionaje? Ni sahihi?
Kwenye ushindi kuna vitu vinatokeaga ambavyo huwezi ukavizania. Kabla sijaenda kwenye huko, mfano mfupi kiasi kwa tunashindanishaga Ronaldo na Messi. Watu wanasemaga Ronaldo ni mkali, Messi ni mkali, lakini anachukua kombe la dunia anajulikana ni nani na analikosa anajulikana ni nani. Jigga amekuwa namba 1, Wayne kawa namba 7. I think Wayne ameonekana kama amejibu kwa sababu tunajua kwamba Wayne kaweka kizazi chake, generation yake. Unaona kuna Lil Baby, sio kina Lil Durk, kina Lil Rel kibao, ambao ukiangalia Jigga hajafanya hicho kitu. Ushaelewa? Kwa watu angekuwa lazima upanic kwamba inakuwaje, ni kwamba hadi huku tunapigiana huko, ushaelewa? Lakini sasa ukija kwa Jigga mwenyewe ka inspire, kuna muda kabla hata kuja kutoka kina Wayne, kuna vitu ambavyo vimefanya ni vikubwa.
Inawezekana kaminspire mpaka Wayne mwenyewe.
Inawezekana hicho kitu pia. Sasa kiupande wangu mimi kama mimi siwezi nikasema tu kwamba nimemind au sijamind, mimi nimejibalance, nipo nusu nusu.
Wako sawa Billboard.
Wako sawa kwa kiupande wangu, sababu kila mtu kafanya design yake, kila mtu kafanya movement yake anavyojua, na wote wamekuwa ni ma MVP na wote wamekuwa ni magoti.
Hata Drake pia ana deserve kukaa kule namba 9.
Drake kwa Drake bwana sijui.
Tuache vile.
Tuache vile vile. Si unajua tena, yani Drake aache tu vile vile. Sababu hadi nikwambia tuache vile vile, wewe unajua kabisa. Tupac kwa kifanya kitu, wewe mwenyewe asubuhi unakuta watu kibao shakiga. Hakuwa na inspire watu kuvaa sijui bandana, sijui kujitoboa pini, sijui na nini. Ushaelewa hicho kitu? Drake afanya kitu gani?
Drake. Kachia hit song.
Hit song, lakini kwenye mavazi na kitu kingine au kumspam mtu asubuhi hujakuta amefanya. Kwa hiyo ndio maana
Style yake ya kopa kichwani.
Sasa hivi hiyo wewe unaweza kujisuka kopa kichwani.
Nikachoa.
Hebu tumwache kwanza huyo. Huyo baadaye, huyo tumwache kwanza huyo baadaye. Yaani ni hivyo.
Niambie cha mwisho kabisa kwa watu ambao wanakusupport sasa hivi na wamekuona ujio wako ni poa, unawaambia kitu gani?
Kwanza nashukuru kwa watu wote ambao wanajaribu kunisupport, sababu mtu yeyote anakusupport kwa namna yote. Hata wewe mwenyewe mmoja yani umenitafuta kama hivi, yani ni support ambayo mwenyewe nilikuwa nahitaji. Kuna mtu anayekote anakusupport ni mtu ambaye anaona kuna kitu ndani yako.
Sure.
Yaani mtu yote anakusupport, hata anakusupport hata kwa maneno, hata kama hawezi kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mtu yote anayesupport kwangu mimi naona kama anafanya step kubwa kwangu mimi izidi kuongezeka. Mtu yeyote yule, awe rafiki yangu, awe ndugu jamaa, rafiki, hata jirani, mtu yote ananisupport kwa namna yoyote. Kwa sababu hiyo support yake anaweza kaona kwake ni ndogo au si mimi kwangu ikawa ni kubwa, afu sijui anacho support labda kafikia kitu gani kwangu. Kwa Nashukuru sana kwa yoyote yule anayenisupport, hata kwa kuview, kwa kushare, kwa namna yoyote ile. Yaani mimi namshukuru yoyote yule.
Bwana noma sana. Tunaweza tukapata lines mbili tatu ndalaza kutoka kwenye Kiaina.
Kiaina bwana, kuna sehemu nasema hivi, Kiaina, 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 we be hustle my nigga, nikipata time na celebrate na my family. Acha mia yusha sometime nazingua utaki kazi ila bado nasumbua. Ukiangalia hiyo bar ndio unarudi papa kwenye Kiaina. Kiaina we be hustle my nigga, nikipata time na celebrate na wewe usimshike tu unakifanya mwenyewe. Tutarudi papa una hustle lakini lazima ujibe Kiaina. Ushaelewa? Kuna wana ni wanetu, kila mtu anamwona mtu ambaye anamkubali kama mwanae na miayusho. Yaani mwana chokeza ni bata na chocha hii, lakini ndo mwanao sasa huwezi kumwacha.
Kiaina tunakuwepo nayo.
Anakuzingua hiyo mkubali Kiaina.
Bwana noma sana. Hiyo inaitwa Kiaina ya kwake mtu mzima Woshingnton Life kama kawa. Mimi naitwa Prince na hii hapa ni Face, kazi yake ni moja kuhakikisha kwamba kusogezea info na update zote za kiburudani. Lakini kwambie tu Instagram, Twitter pamoja na Facebook zote ni Face Media TZ. Make sure unasogea pale kwenye bio ya Instagram ya Face, then gusa hiyo moja kwa moja na kupeleka kwenye account ya YouTube kuweza kukutana na interviews zote kali ambazo zimetokea Face. Lakini kwambie jamaa bwana, ukienda kwa YouTube ngoma yake inapatikana kama Kiaina, andika Woshingnton afu utakutana na hiyo track Kiaina, utaicheki, utaenjoy good music. Ni mziki wa rap kama unavyojua mziki wa rap bwana unaelimisha, sio tu kufurahisha. Na hii hapa ni Face, niite Prince kama kawa, nyuma ya kamera yuko director Rami kama kawa, mpango mzima unasababishwa ni Face